Sasa wewe kama hutaki transparent na accountability, tafsiri yake wewe sio kiongozi bora. Wana Simba walibugi, wanachama wa Simba walibugi. Kwenye katiba ya Simba sidhani kama kuna duration.
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya story ya michezo ya Battle TV na mbele yako ni shabiki mkubwa na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club GB64, moja kati ya watu ambao sasa hivi nimempachika jina jipya namuita mwanaharakati. Bwana ndugu yangu, mambo vipi?
Kwanza unajua sifa za mwanaharakati.
Hapana.
Mwanaharakati aiza mambo mawili, afe, umeelewa, au jambo lake lifanikiwe. Huyo ndo mwanaharakati. Umeelewa eh? Au aende jela au jambo lake lifanikiwe. Kina Mandela, Robert Mugabe, umeelewa bwana, kina William Booker Du Bois, umeelewa, kina Maxwell, kina Che Guevara. Yani hao ndo wanaharakati, na wengi ukiangalia wamekaa jela na wamekufa. Kwa mwanaharakati siku zote huarudi nyuma, yeye daima anasonga nini? Mbele. Sema yeye siku zote huwa anatumia wisdom and what? And talent katika kurepresent vitu vyake.
Na 64 kaongezeka katika wanaharakati hao ambao umewataja.
Nipo mimi ni mwanaharakati. Mimi ni mwanaharakati, mimi wanapenda sana kulingania sehemu ambazo zinafanya nini? Zinapotea. Sawa, sio kwenye mpira tu, hata mwanafunzi. Wewe ukiona kuna mtoto wako ameshindikana, sawa, katika swala la elimu, wewe chukua namba yangu tu, namba ipo kwenye mitandao. Niite, tunakaa naye chini, nitaongea naye na atanyoka tu.
Kwa 64
Kwa 64 GB, niko vizuri.
Okay. Ni siku chache tulitoka kuzungumza, tukapiga story nyingi sana, lakini pia waliitisha press conference, watu wakazungumza mengi sana, lakini pia kila ambacho nilikuuliza kwamba vipi bwana, kuna watu wanakutafuta, ukasema ya kwamba ndio najua hiyo taarifa ninayo, wameitafuta mara ukasikia 64 GB kadakwa. Tufahamie hapa, tuanzie pale ambapo tuliishia. Ulidakwa tukajua ukapelekwa kituoni kwa sababu ya Simba Sports, kuisemea Simba yako. Kwanza utuambie kilichokufanyisha wewe udakwe, lakini pia ilikuwaje baada ya kudakwa, kwa sababu wapo ambao wanafuatilia Battle TV hawakujua 64 GB amekutana na nini huko ambako alikuwepo.
Kilichosababisha nidakwe ni kile ambacho sawa waandishi wa habari walikirusha na swala humo, kwa sababu ni kazi yao. Kazi yao ni kuhoji watu. Sawa eh? Watu ambao wanatoa opinion zao, wanatoa feeling zao. Kwa mimi swala humo, lakini ile speech niliyotoa pale ndio sababisha mimi nikamatwe. Speech yenyewe ilikuwa ni hamasa kuelekea kwenye mechi ya nini? Ya dabi, kwamba niliwa emphasize, sawa, niliwahamasisha mashabiki wa Simba kwamba twendeni uwanjani tukasupport timu yetu. Mwandishi wa habari akauliza kama ikitokea mkipigwa 5 GB tena mkapigwa kwa mara ya pili na mtani itakuwaje? Nikamwambia bwana, atakuwa atoki kiongozi wa aina yoyote. Ile ndo clip ambayo ilonipelekea nini matatizo na kuingia kwenye nini, kwenye kuvunja kanuni na sheria za katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nilipigiwa simu, ilikuwa mnamo siku ya Ijumaa saa muda wa asubuhi saa 3:05 nikapigiwa simu sawa na afisa upelelezi wa wilaya. Umeelewa eh? Sasa ukiona jambo mpaka unapigwa simu, wapelelezi wako wengi, GB unatafutwa na afisa upelelezi wa wilaya. And then nimekwenda pale, tumeongea, tumemaliza, unachukuliwa unapelekwa kwa afisa upelelezi wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Umeelewa? Maana ile jambo lilikuwa na uzito fulani, si ndio eh? Lakini mwisho wa siku nimekutana na kamanda mkuu Mr. Silo, namshukuru sawa kwa utendaji wake wa kazi na kituo chake na jumla ya kanda yake jinsi alivyoiweka. Utendaji umekuwa umebadilika sana katika nini, katika vituo vya polisi vya nini vya Tanzania. Sasa hivi nowadays unaenda kwenye kituo cha polisi unafanya kuulizwa una shida gani? Una tatizo gani? Kama wewe ni mshtakiwa umeenda pale, utachukuliwa maelezo vizuri, uposiwi, sio kama upigwe pigwe sufa. Utatoa maelezo, unaulizwa bwana, tukuchukue maelezo sasa hivi au ukapumzike? Bwana nataka sasa hivi, nataka nikapumzike, nenda kapumzika, after then utakuja tutakuchukua nini? Maelezo. Ujasaini unapewa uyasome, tofauti na zamani unalazimishwa saini hapa. Sasa hivi hakuna kwa kamanda Silo. Yaani chini ya utawala wa mama na kamanda wake Silo, mambo hayapo. Yaani sento ukifika kama hotelini. Yaani ukifika pale reception unafika unapokelewa, unafanya, unaulizwa. Yaani kama vile, yani kama customer care. Umeelewa? Wewe una shida, ukionekana umesimama bwana, una shida gani? Ushahudumiwa. Sasa polisi unaulizwa ushahudumiwa, na wakati zamani unachezea makofi. Wewe unasimama simama tu hapa ngwala kibao na unaweza ukatoa hata ndani. Lakini hayo mambo sasa hivi Central hakuna, na nadhani hata vituo vingine vidogo na vile vile inawezekana yakawa hakuna, kwa sababu jamii ya polisi ni ile ile. Kwanza afu polisi wetu wengi wamesoma. Yaani huwezi kuamini polisi wameenda shule sana sasa hivi. Polisi sasa hivi kuna watu wa IT, polisi kuna watu wana computer science. Yaani wamekwenda shule. Na marafiki zangu kibao wamenipa namba zao. Wamekwenda shule vizuri tu. Na mwamba humu Anaitwa na washaji zangu, kuna mwamba mmoja anaitwa Fandelamek.
Yaani umepata washikaji kule. Huyo ni Simba ya Simba damu.
Huyu Simba Jalia,
Kwa upande wako huyo anaeleweka.
kwa upande wangu. Alafu kuna mwamba anaitwa Ibla Maestro.
Mwambia kaza kaza jibe.
Umeelewa? Anaitwa Ibla Maestro. Naye kuna Ibla mwingine naye vile vile yupo, wako Ibla kama watatu, wote ni marafiki zangu, nao namba zao humu.
Fuatilia sana mwanangu. Lakini umewapatia pale pale.
Nimewapatia pale pale. Yaani ndio uone kwamba pale mimi sikupata tatizo lolote. Kwa hiyo nikaingizwa ndani, nikatulia ndani mule, vyoo viko safi, mnakoga muda wote, maji mnakogea kwenye shawa, sio kuinua ndoo. Yaani shehe nilivyokoga hata nyumbani kwangu sikoge vile. Nyumbani kwangu nyumba za kupanga, maji unainua ndoo, unainua na kopo. Lakini kule bwanangu maji ngoma muda wote maji yanamwagika, unakoga unavyojisikia. Umeelewa bwana? Yaani kuko safi.
Kutokana na jina la 64 GB ama kutokana na nini ambacho kimfanya GB 64 aingie pale lakini ajikute kama yuko nyumbani au zaidi ya nyumbani?
Hapana. Sio mimi tu nilofanyiwa, yani pale ni watu wote. Nilikwambia kwenye ile selo tulikuwa watu karibuni 30 au 40 mpaka 50. Lakini wote tulikuwa tunapata huduma sawa. Sasa kukoga shehe mabafu yote 9 nitaokoa mimi? Au matundu yote ya choo 10 nitaingia nijisaidie peke yangu?
GB, nataka kufahamu ya kwamba ukienda sehemu kama zile hata maaskari wenyewe wanakuwa wana mapenzi na hizi timu Simba na Yanga. Kuna wale wa Yanga ambao wakiingia pale ndani labda walikuwa wanakuzodoa kwa namna fulani au walikuwa wanakuonaje yani baada ya kukuona uko pale ndani au maaskari wenyewe?
Yani that's why mimi ndo maana ni I told mama Samia, nilimwambia hivi vilabu unatakiwa uvilinde. Sawa, yoyote anayetaka kuvichezea hivi vilabu dili naye. Kwa sababu hivi vilabu vina effect kubwa. Umeelewa? Hivi vilabu vina effect kubwa sana kwenye utendaji wako wa kazi kwenye serikali yako. Ukienda polisi, ukienda mashuleni, yani sehemu zote mpaka bungeni kote. Simba na Yanga lazima uwakute. Zinapofungwa hivi vilabu vinavyopotea tayari hata utendaji unafanya nini? Unakuwa ni mbovu. Sio siri, hata mle ndani polisi nilivyoingia, yani unaona kabisa huyu shabiki wa Simba, huyu shabiki wa Yanga. Huyu anakupa big up. Sema uzuri wake mimi nilikuwa napoa na big up wa wote. Wa Yanga wananipa big up, wa Simba wananipa nini?
Big up mwana.
Wananipa big up. Sawa sawa kwa kuipambania Simba, watu wa Yanga wanakuambia sawa sawa kwa kuipambania nini? Simba. Mwenye kunicharula siku ya dabi ile alinicharula. Yaani ni fair, yani kama unavyoona nje huko, yani fresh tu.
Lakini dabi hujaiona.
Dabi sikuiona. Dabi sikuiona, lakini mwisho wa siku nilikuja kuirudia nyumbani.
Okay. Wapo ambao walizungumza mengi ya kwamba kukamatwa kwa GB 64 viongozi wa Simba wamehusika. Wapo wanakuambia kwamba hii kusema ya kwamba polisi walikuwa wanataka kuweka kwenye mazingira mazuri ya usalama ni maneno tu, lakini uongozi wa Simba ndio umetoa kauli kwamba GB 64 akamatwe, apumzishwe. Labda pengine utakuwa na lolote. Viongozi wa Simba watakuwa wanahusika katika wewe na kukamatwa na kuwekwa kituoni kwa siku mbili.
Mimi mara nyingi huwa ni mtu wa dini. Yaani no data no right what, no right to speak. Alafu binadamu kama binadamu, iwe Mkristo iwe Muislamu, usipende kuweka dhana. Sawa, kwa sababu utakuwa una ushahidi. Unaposema viongozi wa Simba wamehusika, ushahidi sina. Umeelewa? Mimi ninachoangalia kwamba ile nini clip ndio ilosababisha nini ilopeleka matatizo. Na maana mimi nafuata maneno ya kamanda wangu alichoniambia, Kamanda Silo, kwa na yule afisa upelelezi mkoa na wilaya, kwamba hii clip ndio iloleta nini matatizo. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye alifanya nini aliohusika. Kama watakuwa wamehusika, mimi namwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sasa ninachofahamu mimi, polisi wamedili na mimi kwa sababu nilitoa kauli ya kichochezi. Na ndio maana nikachukuliwa nini hatua kama wanadamu wengine wanavyochukuliwa nini hatua. Lakini kusema kwamba viongozi wa Simba wamehusika, ushahidi huo sina.
Okay, msimamo wa 64 GB ni upi sasa? Kwa sababu ulikuwa na msimamo wako kwamba uongozi uwajibike kutokana na matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwenu baada ya kutoka pale. Msimamo wako ni ule ule au umebadilika?
Msimamo ni ule ule. Sawa, kwa sababu nilitoa option mbili. Aidha wajitathmini, wajue hii timu walivyokabidhiwa ilikuwaje na sasa hivi wanayo wao ipoje, na tunapotaka kuelekea timu inatakiwa iwe vipi. Kwa hiyo wakiona wanaendana na hii kasi, umeelewa eh? Na kugundua matatizo yao, kwa sababu kuangalia ulichokabidhiwa wakati timu ilivyo, umeelewa eh? Maana yake wewe unatakiwa ujifunze kutokana na makosa uliyoyafanya. Kama ni vikombe umevipoteza, kama ni sifa za timu umeipoteza, basi unatakiwa uangalie hizi sifa utazirudishaje. Ndio maana neno tathmini. Kama watashindwa kujitathmini, basi waachie ngazi kama viongozi wengine walivyojiuzuru, na wao wajiuzuru kwa amani. Unaendelea kuwa mwanachama wa Simba, utakuja utagombania next time.
Msimamo wangu mimi uko pale pale.
Nadhani kwa siku zote ambazo unazungumza pamoja na mashabiki wengine na watu wengine ambao wanataka uongozi pengine uwajibike kwa namna hiyo ambayo unazungumzia, nadhani uongozi watakuwa wanachukua hayo maneno ambayo mnazungumza na wanafanyia kazi, wanafanyia kile ambacho mnakitaka nyie mashabiki.
Kiongozi mwenye busara siku zote huwa anasikiliza opinion. Na ndio maana katika democratic government yoyote kuna kitu kinachoitwa freedom of speech, freedom of thought, opinion. Ina maana every member au every citizen have the right, sawa, to give opinion. Mwenendo katika discussion or discussion matters. Sasa kama kiongozi, wewe ni kiongozi wa timu ya Simba, utaki kuwasikiliza wenye Simba yao, ukachukua mawazo yao, wewe ni kiongozi wa aina gani? Utakuwa huwezi kutenda kazi, kwa sababu mimi what I know, people learn through what? Through mistake. Mtu hujifunza kutokana na nini? Na makosa. Sasa how can you know this is wrong, this is right? You must take opinion from the nini? From the people who behind of your nini? Of your back. Hapa ndo unaweza ukapata nini? Ukapata direct challenge ambayo itakupelekea wewe uwe na utendaji mzuri. Nakupa mfano. Mama Samia alivyoingia tu madarakani, kitu cha kwanza nakumbuka alichofanya. Alivifungulia vyama vya siasa vifanye mikutano yao na maandamano yao na shughuli zao za kisiasa freely, without touching, without breaking the law of the country. Kwa nini? Kwa sababu anajua principle of democracy. Principle of democracy inazungumza kuna kitu kinachoitwa rule of law. No anyone above the law. Hakuna kiongozi yoyote ambaye anatakiwa akae juu ya sheria. Because what do they know? The only perfect is what? Is God. Mwanadamu hayuko perfect, na ndio maana hutakiwi kukaa juu ya sheria. Ukikaa juu ya sheria tayari utawakandamiza watu. Si umeelewa? Vile vile kuna kitu kinaitwa human rights adherence, haki za kibinadamu. Sijui umeelewa? Alafu kuna kitu kinachoitwa nini? Free mass media. Ndio maana unaona tunaongea, eh? Watu wanatusikiliza, watu wanapita, inawezekana watu wa usalama wanapita, lakini there is no any attachment because, sir, this is a principle of democracy, free mass media. That's why you are free now. You can talk anything. You can speak, you can give opinion to anything to the government so as to make a good government, good governance. Si umeelewa? Na kiongozi mzuri ni mwenye mambo manne. Forecasting. Umeelewa? Controlling. Pamoja nini na mengine. Kwa hiyo pata kiongozi aliyokuwa nini? Aliyokuwa bora. Transparent and accountability. Hii ndio kitu kinachosababisha kiongozi aitwe bora. Sasa wewe kama hutaki transparent na accountability, tafsiri yake wewe sio kiongozi bora. Hutaki kusikiliza maoni ya watu. Lazima wa watu walio pale utakula kwa muda mfupi. Umeelewa? Alafu nzuri zaidi, mimi na Simba na viongozi wa Simba. Wana Simba walibugi. Wanachama wa Simba walibugi. Kwenye katiba ya Simba sidhani kama kuna duration. Sawa, eh? How many times you going to rule? Tofauti na Yanga. Yanga there are two period. Kuna period mbili, kuna period ya miaka 4 ya kwanza, kuna period ya miaka 4 ya pili. Ukimaliza 8 you are not allowed to involve in what? In what? In vote. Si umeelewa? Lakini kwa Simba hicho kitu sidhani kama kipo. Yaani wewe endesha timu vizuri, gombania utakavyo. Hichi kipengele hakijabadilishwa.
Sasa tumalizie. Mashabiki wenzako wa Simba kipindi uko ndani kwa asilimia kubwa hawakusapoti au hawakuwa hawaonyeshi kusapoti Stina GB kukamatwa kwake, lakini tulimuona Mwalimu Yanga, shabiki wa Young Africans, yeye alikuja mpaka kituoni kuhakikisha ya kwamba Stina GB anatoka, na tuliona kuna fedha ambayo alichangisha, alikuja akakupa. Kwa nini mashabiki wenzako wa Simba hasa wale wakubwa wanaonekana kama kumtenga Stina GB, lakini mwananchi kutoka Young Africans akaja akaungana na wewe? Kuna nini kati yako na mashabiki wenzako wa Simba?
Yanga wanalipa fadhila kwangu. Nimechangia vikali sana kuijenga nini? Kuijenga Yanga. Si umeelewa eh? Nimechangia vikali sana kuijenga nini? Yanga. Na Yanga vile vile, umeelewa bwana, ishapoa vitu vingi na nani? Na Simba. Si umeelewa? Yanga ishapoa vitu vingi na nini? Na Simba. Yanga tuliwapa wachezaji 98. Sasa wewe pima lipi kubwa? Yanga walipoa wachezaji 98 mwaka 1998. Wakati wanaenda kwenye klabu bingwa. Wanaenda wapi? Kwenye klabu bingwa. Walipoa wachezaji watatu na Simba, Monja Lisek, walipoa Shaban Ramadhani, walipoa na Alphonse Modest. Chukueni hao watawasaidia kwenye klabu bingwa. Sisi hatumo, nyinyi mmo. Sasa wewe unaonaje? Kuja mwalimu kushughulika katika swala la kunitoa polisi. Sijui umeelewa eh? La kunitoa polisi. Na hichi kilichofanywa na Simba 98, unaona kipi kikubwa? Umeelewa? Simba ndio kioo cha Yanga. Leo unaiona Yanga bora kwa sababu ya Simba ambayo imefanya ubora. Sijui umeelewa?
Si umeelewa? Simba angekuwa kabweteka, Yanga angeendelea kubweteka kwa sababu alianza kubweteka Yanga. Anaenda mashindano ya kimataifa afanye kitu. Lakini Simba akaja akakaza, akaenda mbele. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga kuna vitu vingi amejifunza. Simba ashatoa mpaka viongozi, tumetoa Manara yuko Yanga. Ili Yanga ipate kujenga. Tumetoa Manara yuko Yanga. Tulitoa Senzo yuko wapi? Yuko Yanga. Si umeelewa? Tumetoa Mkude, tumetoa Okra. Sasa hivi vote mviangalie nyinyi, mnaangalia 100,000 tu ya mwalimu alionipa mimi kwamba mimi ninaweza nikaenda Yanga kwa sababu ya 100,000. Shehe, mimi nina mashabiki hapa hapo, umeona kwenye place hapa. Nilikuwa nahojiwa kuna mwamba anaitwa Wile. Katia 50 hapo, afu kanambia usitangaze. Ile ni 500,000. Lakini kanambia bwana tangaza, usitangaze hela nyingi. Umeelewa eh? Lakini ametia mia ngapi? 500. Kwa hiyo katanguliza 50, 450, anataka nende ofisini kwake nikaichukue. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwana Simba, ni mwanachama wa Simba. Mzaramu amenipigia simu. Agi umemsikia juzi wakati mnamhoji. Amezungumza mpaka analia, anamlilia GB 64. Father, mimi ni kioo. Mimi sio kioo hapa. Mimi naondoka Mgwashi, naacha ualimu. Wazazi wanagaragara. Napanda gari mimi, begi liko chini. Mimi niko kwenye gari, wazazi wanalia. Mwalimu unaondoka alfajiri. Mimi naondoka. Siku ikaelishwa ya kuondoka, nikaja kuondoka mimi kupitia njia ya Bumbuli na pikipiki. Wazazi wanaamka asubuhi, wanakaa wanaangalia. Wananiambia mimi bwana, pamoja ndio vyeti vyako sio wanasema nini vya class program havistahili, lakini kaa tutakulipa sisi mshahara. Wazazi. Shehe, mimi nina kipaji cha kukonvince watu na nina kipaji cha kulingania watu na nina kipaji cha kuwaweka watu sawa. Alafu na kichwa kikubwa, sio kichwa kikubwa kikubwa, yani high Q. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu Yanga kaona msaada tulokuwa tunafanya nini? Nilotoa ndani ya Yanga. Mimi ndio nilosababisha Yanga ende robo finali shehe. Ule msemo wangu kwamba Yanga hana uwezo kwenda robo finali, timu lao bovu. Hakuna cha Pacome, hakuna ya Okwasi. Wale kwanza wamefeli. Hawa waendi robo. Kwanza hakuna mchezaji aliocheza klabu bingwa mpaka kishenzi, lakini ile mimi moyoni najua ninafanya nini. Nilikuwa na boost Yanga nao tufanye nini? Tupeleke timu mbili. Sababu what I know, what I'm sure, Simba lazima aende robo finali. Yanga naye anatakiwa aje kwa mara ya kwanza Tanzania tupeleke timu ngapi? Mbili. Nikawa boost Yanga kutumia nini slogan ile? Kama juzi nilivyo boost wa mashabiki wa Simba, serikali ikanichukulia kwa sababu kweli nilivunja sheria ikanitia mkononi. Lakini watu wa Simba wengine walinichukulia vibaya. Lakini mimi pale mwanzoni ya yangu wala nilikuwa siko sina jaziba za kihivyo. Ila pale nawahamasisha wana Simba. Mimi nakwambia nisingetoa ile kauli, uwanja ule wangebakia watu wa Yanga, watu wa Simba wasingeenda uwanjani Goma. Na mashujaa ile kuna watu walioenda uwanjani. Watu wa Simba mioyo yao ilikuwa ishakufa, nitairudishaje? Ndo nikatumia nini? Ndo nikatumia mbinu ile. Jamani nyie mje tu uwanjani, tuna jambo letu. Jambo gani? Tukipigwa 5 tena pale atoki kiongozi. Lakini mimi ninafahamu hakuna mwana Simba kwa serikali hii ya Mama Samia. Mlilo huyu akanda maalum ninavyomjua mimi na vifaa vilivyokuwepo vya polisi sasa hivi pale Central. Wewe huwezi ukafanya fujo pale.
Watu wanakuambia GB 64 akitoka
Umeelewa? Unaweza kuondoka mlemavu shehe. Unaona sasa hivi kuna marungu mpaka ya umeme yale. Unagusishwa tu ti chini. Umeelewa? Kuna vifaa vya kisasa. Mimi nilijua kabisa Simba hawezi kufanya hivyo. Kwanza hatuna historia hiyo. Sisi tunafuataga katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndio tunaenda tunamtoa nini kiongozi. Sisi sio kama Yanga. Yanga walishamkurupusha mchunga. Chuma 5 zile zime goli la 4 tu Yanga wote wako nyumbani kwa mchunga. Mkewe mchunga anapoa simu, mtoto kashikwa kichwa chini miguu juu. Mwambie mumeo aachie timu. Tunaua mtoto huyu. Umeelewa? Kweli mchunga anatafuta place huko alipo, mkewe anampigia simu, anaitafuta Radio 1 kipindi kile, mchunga anajiuzuru. Mimi mchunga kwa akili zangu timamu, sio kiongozi tena wa Yanga. Lakini Simba, wewe ushawahi kusikia Simba imetokea hiyo? Mkwabi alijiuzuru mwenyewe. Umeelewa? Sio viongozi wanajiuzuru wenyewe kutokana na nini? Na taratibu na sheria za katiba yetu tunafanya inafuata. Lakini ile ilikuwa kama chachu ya kuwasababisha wana Simba twende uwanjani tukasupport timu yetu.
wanakuvuta vuta upande wa pili, wanakuvuta vuta Yanga huko.
Wapi? Shehe, hivyo unaweza ukamweka chatu na mbwa au mwanamke mzuri, mwanamke mzuri alojaliwa, kama mama GB 64, alafu mfungie chumbani na mwanaume lijali kama GB 64 uwafungie chumbani bila ndoa, kitatokea nini humo ndani? Utasikia kelele tu.
Bana, nataka tumalizie hii. Mchezo wa dabi ukaisha, mkapigwa kipigo cha pili 5 mchezo wa kwanza, 2-1 mchezo wa pili.
Wewe mbona maswali yako hayaishi?
Simba Sports Club mnapoteza dabi kwa mara ya pili. Bwana GB 64, nataka utoe neno lako. Simba Krishna msimu huu, tuhesabu msimu ujao.
Baba akiumba siku zote kwenye familia, lazima familia yote inafanya nini? Inayumba.
Sawa, viongozi wa Simba hawakukaa sawa, hawakukaa katika ile coordination yao ya Simba nguvu moja. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana yote yamefanya nini? Yametokea. Hii ilitokea 2016. Sema kipindi kile Simba wao yaya hatuna kitu, wenzetu wana hela manji, walikuwa na kikosi bora, wakatupiga mbili nje ndani, walitunyang'anya ndani, wakatunyang'anya na nani? Na tamu. Lakini msimu huu sisi cha ajabu ndio maana tumestuka, tukaamua tutoke in front, sawa, tuiongelee timu yetu kwamba timu yetu mwelekeo wake ni mbovu. Simba ina uwekezaji, ina pesa, na Yanga nani ana pesa, lakini wanatupiga nje ndani. Hapa lazima upate mshtuko. Lakini kikubwa uongozi tu haukukaa sawa, hawakuwa katika coordination yao, ndio maana iliyopelekea hivi, tukasababisha wachezaji wetu wacheze chini ya kiwango, ndio wakatufunga nje ndani. Lakini ni matokeo ya mpira, vitu vya kawaida, kwa sababu hata juzi hapa Barcelona naye amepigwa chuma 5. Vitu vya kawaida tu.
Kwa maana hiyo Yanga tayari GB64 ushawapa ubingwa wao. Tuseme kwamba Yanga msimu huu ubingwa ni wa kwao.
Sio kama nimewapa, ila asilimia. Sawa, watapewa ubingwa kwa asilimia 80 Yanga ni bingwa. Pointi 12 ni nyingi sana, ingawa sisi tuna mchezo mmoja mkononi, lakini pointi 12 ni nyingi sana. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba Simba ana uwezo wa kugombania ubingwa kwa asilimia 50 kwa 50. Yanga ana asilimia ngapi? 70 mpaka 80, Simba ana asilimia 30 mpaka 20.
Bwana Sindano JB nilikuwa nikizungumza naye, neno lako la mwisho uambie wana Simba sasa hivi mko Zanzibar katika kombe la Jamhuri la Muungano. Wanakuambia kwamba Simba mko kule sasa hivi. Hebu toa neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba. Una kipi cha kuambia? Neno lako la mwisho kabla tujamaliza interview.
Watu wa Simba, mimi ninachowaambia tuwe kwenye uhalisia ili tuijenge timu yetu. Sawa, tusikae upande wa kuwatetea viongozi, tukae kwenye upande wa kuitetea timu hapa tawini. Lakini hata viongozi wetu wana busara na wameenda shule, wanaelewa nini maana ya demokrasia, wanaelewa kwamba watu kwa nini wanaongea hivi, wao wenyewe wanajua historia ya timu yetu, umeelewa? Wao wenyewe wanajua timu yetu ilikuwa na nini. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina shaka la kuambia wana Simba wote tuwe kitu kimoja, tuongee kauli moja ndio siku zote huwa inafanya nini? Inafanya jambo. Kauli zikiwa nyingi, yani miluzi ikiwa mingi huwa inampoteza mbwa. Mluzi mmoja ndio unakusanya nini? Unamfanya mbwa aende katika the same direction. Lakini sio mwenzio anaongea hivyo, unaongea hivi. Tusitafute umaarufu. Umeelewa? Na usiumie na umaarufu wa mtu. Tuangalie jinsi gani tunajenga nini? Tunajenga timu yetu. Lakini usiangalie kwamba Jibilo kaongea hivi basi uwe hivi. Wali nipinga, lakini mwisho wa siku wote tulikuja tukakaa nini? Tukakaa sawa. Sasa hivi tunazungumza kauli moja. Agi anazungumza kauli hiyo hiyo, Mzalamu hiyo hiyo, Kasolo mtu wetu mmoja ambaye yeye aongee Kisugu, yeye yuko kule kule. Sasa yeye akae kule kule, lakini wote I know. Sawa? Unavyokula vya haramu na familia yako nayo itaishi kwa haram haram. Yaani mimi ndo nafahamu kwenye dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuuliza mambo manne kabla hajakutia kwenye mstari wa moto. Atakuuliza elimu yako uliitumia vipi? Yaani uliwafundisha watu, elimu ni kipawa nimekupa. Je, elimu yako uliitumiaje? Uliwapa watu? Mungu atakuuliza mali zako ulizichumaje chumaje? Umeelewa? Mali zako ulizichuma vipi? Je, hizo mali nilizokupa ulizitumiaje? Na ujana wako, swali la mwisho, uliutumia vipi ujana wako? Ndio Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuuliza hayo maswali manne. Baada ya kusha hapo, anaangalia mizani yako, kama ni motoni motoni, kama peponi ni motoni. Lakini baada ya kuulizwa mkeo na watoto wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshazungumza kwamba watoto wenu, mali zenu pamoja na nani? Na wake zenu ni fitina kwenu juu ya pepo yangu. Kwa hiyo moja kwa moja nawaambia ndugu zangu, hizi 200 200 hivi shekhe, hivi kwa mfano wewe umepewa laki, unamweka mtu kwenye uchaguzi miaka 5. Miaka 5 ina siku karibuni 1600 na upumbavu. Hebu chukua hiyo laki moja, gawanya na hizi siku. Kila siku moja wewe umepewa shilingi ngapi? Kama sio shilingi 20 20. Yaani unauza utu wako. Unaumiza maslahi ya Watanzania milioni 20 kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja au watu wawili au wewe peke yako. Unachukua laki moja, unaiharibu timu. Tuachane na hivi vitu. Tafuta riziki kwa nguvu yako. Mungu akiamua kukupa riziki atakupa. Lakini mwisho wa siku tukae pamoja tuijenge nini Simba yetu. Kuna watu walionekana wabaya, umeelewa, wakati wanazungumza mara ya kwanza, even mimi niliwaona wabaya, lakini mwisho wa siku unaona kabisa. Yaani niko kwenye gari, basi dereva anaendesha, nachungulia hivi naiona tairi moja ishaingia kwenye mtaro. Umeelewa? Tairi ishafanya nini? Ishaingia kwenye mtaro. Hapo unakaa kima unaendelea kuchungulia mpaka gari inataka ipotee. Unashindwa kugeuka kumwambia dereva bwana gari linaingia mtaroni. Wewe utakuwa una kichaa. Lakini mimi kama GB64 akili nyingi, Naiona Simba yangu inapotea na dalili nimewapa. Simba ilikuwa na makombe manne wanakabidhiwa mabwana, yamepotea. Simba ilikuwa na FA 4 zimepotea. Ngao za hisani 4 zimepotea. Ndio kwanza tumeipata moja ambao tumeizulumu Tanga. Haya, Simba ilikuwa inaenda robo finali inatolewa kwa heshima. Mara ya mwisho tumetolewa kwa nini? Kwa mikwaju ya penalti. Lakini msimu huu tumepigwa nje ndani. Kwa hiyo Simba unaiona kabisa direction inapotea. Hata jinsi tunavyofuzu kwenye makundi sasa hivi kuingia kwenye makundi. Yaani tumefuzu kwa tabu msimu huu. Kwa hiyo Simba unaiona inaingia shimoni. Inatakiwa tuitoe Simba yetu tuiweke barabarani ikae kwenye reli. Sasa wewe mwana Simba, kama unakuwa hutaki kuijenga Simba yako, who going sawa to make Simba? Sawa? Kwa hiyo mwana Simba ndo atakayejenga Simba na mwana Simba ndo atakayebomoa Simba. Mwanamke mwenye busara hubomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima huwa anajenga nini? Achana na masuala ya pesa, pesa sio kila kitu. Hata Nabii Suleiman ukienda kusoma kwenye Marko, umeelewa bwana? Anaambiwa kabisa na Mwenyezi Mungu, kutokana na utukufu ulionipa, unaonifanyia na ibada unazonifanyia, sema ewe Suleimani, nikupe zawadi gani? Nabii Suleiman hakutaka mali. Nabii Suleiman alihitaji I need what? Sawa, I need wisdom and what and talent. Alihitaji nini? Busara na hekima ili niweze kuwaongoza watu. Anaulizwa kwa nini, anasema nahitaji kuwaongoza watu wangu. Siwezi nikaongoza umati huu mimi kama mfalme nisipokuwa na busara nani na hekima. Kwa nini jiulize, Selemani hakuhitaji mali? Angemwambia Mungu nahitaji magari yote haya, nahitaji mazabu, nahitaji utajiri ambao uliopitiliza duniani. Mungu angempa. Si amemwahidi, lakini alihitaji nini? Wisdom and what and talent. Nahitaji nini? Busara na hekima ili niweze kuwatawala. Mungu akamjibu tena katika Marko, ukishuka chini huku huku, anamwambia kwa sababu umehitaji wisdom and talent, I'm going to give you, sawa, addition, nakupa nyongeza. Wewe ndo utakuwa mfalme tajiri ambaye hajawahi kutokea kuanzia leo mpaka duniani, dunia inaisha. Nabii Suleiman ndo tajiri wa mwisho. Thanks a lot.
GB64, shukrani sana bro. Sam.